Sikuacha kazi. Watu wanasemaga dokta ameacha kazi ili aimbe.
Okay.
Yani kazi imepata kazi.
Okay.
Mwembe haufaidiki na matunda yale maembe unaotoa.
Okay.
Lakini sisi ambao tukiuona tunaanza kushambulia matunda. Hakuna namna unaweza kukutana na Mungu afu usiwe kilema. Na Biblia inasema yule jamaa alitoka anachechemea.
Bwana, siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana, nipo naye Ipyana Kibona, Dr. Ipyana Kibona, niweke sawa hivyo.
Yes sir.
Nimetaja vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amina.
Uko vizuri?
Sana sana bro.
Bwana, sio mimi, ni nani?
Ni Yesu tu bro.
Ujumbe uliupataje, ilikuwa lini na kwa nini ulipata ujumbe wa sio wewe?
Ya, kwa sababu wakati mwingine unaona mafanikio ya watu, mafanikio ambayo Mungu anakusaidia kuyapata, watu wengi wanaanza kuhamisha focus, baada ya kumwabudu Mungu wanaanza kusifia sana wewe.
Okay. Okay.
So kipindi fulani niliona sifa nyingi sana zinakuja kwa Dr. Ipyana.
Okay.
So wakati napambana kudili nazo hizo sifa, nikawa wakati wa maombi neno linakuja sio mimi bali Kristo. So Mungu akanipa melody. So wakati wa maombi tu nikawa nasema Mungu sio mimi ni wewe, chochote kile.
Okay.
Hata nikiomba watu wakaguswa, hata nikiimba watu wakaguswa, navoishi watu wengi wanahudumiwa, sio mimi ni wewe Kristo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wimbo ulitokea.
Mara nyingi nimefuatilia kazi zako, ni mtu ambaye pia una muda mrefu kwenye wimbo kujieleza, kumweleza Mungu yale ambayo pia yapo moyoni mwako. Lakini pia Dr. Ipyana amestiki kwenye dakika 18, 20, 15. Why umekuwa umetembea na tunasema kwamba na style ya namna hiyo?
Kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu amemuita, na kwangu mimi nyimbo ni maombi.
Okay.
So kama Mungu ameyafanya maombi yawe dakika 19, siwezi kwenda kwenye YouTube nikayakata kwamba bana YouTube watu watachoka kusikiliza. Dakika zile zile ambazo Mungu amenipa kujielezea mbele zake nitaziachilia hizo hizo. Ndio maana kuna project nyingine na dakika 30 tutaipandisha hivyo hivyo, na ni wimbo mmoja, kwa sababu hujui ni dakika ngapi Mungu atamhudumia nani.
Okay. Okay.
Sometimes unachokikata ndo cha muhimu kuliko ulichokiacha.
Okay.
So kwangu mimi wakati mwingine, kwa sababu mimi ndio Mungu amenitumia kupata wimbo, siuoni umuhimu. Kama wimbo walionipush kutoa wimbo ni mke wangu pamoja na vijana wangu wanaofanya music.
Okay. Okay.
Nilikuwa nisha dump natamani nifanye project nyingine.
Okay.
Lakini wakasema hapana bana, wewe ule wimbo vipi tuachilie wimbo.
Okay.
Lakini kumbe unahudumia watu. So mwembe haufaidikagi na maembe unaotoa.
Oh yeah. Naomba urudie hapo.
Yeah, mwembe haufaidiki na matunda yale maembe unaotoa.
Mwembe? Okay.
Lakini sisi ambao tukiuona tunaanza kushambulia matunda. So wakati mwingine Mungu anaweza kupa wewe kitu ukafikiri kizuri kwa upande wako, lakini wanaokipokea ndo kizuri zaidi kwa upande mwingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nashauri kama Mungu amekupa wimbo wa dakika 20, yamkini dakika ya 20 ile 19 unashangaa ndo za kwako unapenda, lakini 20 ile ndo inaenda kuhudumia watu.
Okay.
So ni vile ambavyo Mungu amemuita mtu na maelekezo ambayo anampa.
Natamani leo tuibie siri.
Ndiyo ndugu.
Dokta, umekuwa ukitoa nyimbo ambazo pia watu wanasema ni wimbo wa taifa. Nawezaje kunyamaza?
Nyama.
Ukaja umetenda. Ni nyimbo ambazo pia zimepeak lakini pia zinaendelea kupeak, zipo. Yani ni mtu akisikiliza ni wimbo ambao ukiplay sehemu kuna jinsi watu watapokea, yani mapokeo yanakuwa makubwa zaidi. Kuna siri gani kwenye kutoa nyimbo zako?
Tumshukuru Mungu. Hiyo swali gumu. Cha kwanza kabisa ni pumzi ya Mungu tu ikiwepo kwenye wimbo.
Okay.
Huo wimbo utapenya ambapo popote Mungu anataka upenye. Na mimi na katika utungaji wa nyimbo sijaikaa kuandika nyimbo hivi, ila nakuwa wakati mwingine niko kwenye maombi na nimemwambia Mungu, Mungu kweli umetenda.
Oh yeah.
Naendelea kulirudia, Mungu kweli umetenda. Yaani sijui jinsi gani ya kuabudu.
Okay.
Sasa unashangaa Mungu amependa hayo content ya maombi, ananipa melody hapo hapo. So sio ni neno la Mungu lililojaa ndani yangu, utungaji wa wimbo, neno la Mungu lililojaa ndani yangu. Cha pili ni hali inayopitia saa hiyo.
Okay.
Cha tatu ni mahusiano yetu na Mungu saa hiyo. Cha nne experience tulivyoishi na Mungu.
Okay.
So hizo pointi zote nne zinanipa mimi nitoe wimbo gani wakati huo. Kwa hiyo na zinarelate na watu kwa sababu nakuwa ndo neno la wakati. Kwa mama mmoja ananipigia simu analia, we mwanangu, mbona unaimba moyo wangu wewe mwanangu? Sasa hata mimi nikasema mamangu, na mimi nilikuwa tunaimba moyo wangu mama. Yaani nilikuwa nashindwa jinsi gani ya kumuomba maombi, lakini nilipopata wimbo imenisaidia nijieleze mbele za Mungu, naimba moyo wangu mwanangu.
Okay.
So ni wakati pia Mungu anavyosema kwa utoe saa hizi usitoe saa ngapi. Umeona kama huo wimbo nilikuwa sijui kwamba napaswa nitoe wiki iliyopita. Lakini kumbe ndo wakati ambao Mungu alitaka. So ni kumtii Mungu. Wakati mwingine watu wengi wanapewa nyimbo za wakati ila wanajua bado muda. So ukimiss, unaweza kuwa na wimbo mzuri na Mungu amekupa, lakini umemiss wakati sahihi wa kuachilia.
Okay.
Hiyo pia inaweza kuwa changamoto.
Hivi unatofautishaje utaratibu wako wa kufanya kazi zako binafsi? Kwa sababu ukiangalia bio yako inazungumza kwamba to be a medical doctor, lakini tunakuona unahudumu kwenye ibada mbalimbali. Ni kwa namna gani unatengeneza ratiba yako kupishanisha kwamba muda wa kufanya kazi hii, lakini muda huu ni wa kumtumikia Mungu?
Nimekuwa manager wa hospitali moja kama daktari mwaka 2016.
Okay. Okay.
Ambapo niliresign nikasema nitafute kazi nyingine, lakini nikawa busy sana na mambo ya huduma, sijairudi tena kutibu. Kwa sikuacha kazi. Watu wanasemaga daktari ameacha kazi ili aimbe. Yani kazi imepata kazi.
Okay. Kazi imepata kazi.
Kwa hiyo nimeacha kazi na kupata kazi. So ni kama nilikuwa kwenye hiyo transition, lakini sikuwa na nia kwamba niache udaktari nije huku. Kwa hiyo cha kwanza ndo hicho kwenye jambo la udaktari, lakini tunamwamini Mungu kwamba siku moja nitarudi, kwa sababu pia napenda sana kuhudumia watu, kwa sababu pia kuna ushuhuda nyingi sana vile ambavyo nilikuwa na wahudumia watu.
Oh, yeah.
Na hata hospitali nilipokuwepo walinipa kituo changu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja kwenye kituo cha awali, wakaamua kunipa tawi niwe nahudumia watu.
Okay.
Lakini mpangilio nimetengeneza routine za kwangu. Asubuhi kuna vitu ambavyo lazima nivifanye ili niitwe Dr. Ipyana, ambavyo vitanisaidia kuwa mume, kuwa baba, kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa muimbaji.
Okay.
Na sisomi neno ili niende kuhubiri, nasoma neno kwanza ili niwe mtoto wa Mungu kwanza.
Okay.
Sasa wakati ninaongea ndo neno lile linatoka, watu wanafikiri da huyu jamaa mhubiri mkubwa, lakini kiukweli nilikuwa najisomea mimi linibadilishe kwanza mimi. Kwa hiyo tuna program za maombi online na watu wetu ambao tunafanya nao huduma. Ya, lakini pia kipindi cha ibada zetu kule Dar es Salaam kila mwezi uwaga tuna kipindi cha neno, ili sasa uwezi kuimba tu bila msingi wa neno. So lazima uwatengeneze mioyo ya watu wajue anayemwambia yuko vipi. So uwaga tuna nafasi ya kuomba na neno, alafu ndo tunaimba ili nyimbo zishike.
Bwana, mwezi Disemba Arusha Mungu aliwakumbuka.
Ndio. Ndio.
Kutangaza tangazo la kuja Arusha kwa ajili ya ibada ya Grand Praise.
Ndio.
Lakini pia ukaweka hashtag Grace to Yes.
multiply.
Ningetamani kujua kwamba ibada hii ilizaliwa wapi, ilikuwaje na why Arusha.
Arusha. Namshukuru Mungu. Arusha tangia mwaka jana mwezi wa kwanza tulikuwa tunatamani tuje Arusha, na tulikuwa tunatafuta tu clearance rohoni. So tulivyoendelea na zile ibada za monthly, Mungu akatupa kibali mwezi wa 12 na isi mwanzoni. Tulipata kibali baada ya kuja huku. Nilikuwa nafanya program moja ya degree. So nilivyokuja kugraduate huku, Mungu akaniambia huku lazima urudi. Yaani nilivyokanyaga tu walionipokea, akaniambia inabidi urudi kufanya ibada ya kwanza, fanya Arusha mwakani. So nika check nikakuta nimekonfirmiwa hivyo. Sasa kwa nini Arusha? Na mimi nimekuwa nikimuuliza Mungu na amenipa vitu vichache. Arusha ni mji wa kikuhani. Arusha ni mji ambao Mungu tu ameuchagua kwa ajili yake mwenyewe. Upo kaskazini, na kaskazini ndo kuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, tuseme, na kwa staili nyingine mlima wa pekee wenye theluji Afrika. Ni mlima pekee duniani ambao una vilele, unasimama wenyewe. Na kuna maana katika ulimwengu wa roho kufanya ibada upande wa kaskazini, kwa sababu pia unainua madhabahu. Ni mwezi wa kwanza kufanyia sehemu iliyoinuliwa duniani.
Kwa hiyo hiyo ina set tone. So sio mji mkuu, lakini ni mji ambao unaweza kuwa unalazimisha atmosphere iende vipi Tanzania nzima.
Okay.
Lakini pia ni lango kubwa la kimataifa.
Oh yeah.
So Dar es Salaam ndege zinakuja zinatua lakini Arusha una cross two border umeenda nchi nyingine.
Yeah.
Hata ukiangalia ukumbi tunaofanyia unaona vitu vingi sana vimefanyika hapo. Masuluhisho yamefanyika hapo.
Yes. Oh yeah.
So tunaamini kabisa Arusha ni mji wa kinabii na Mungu ameutengeneza kwa ajili yake. Ningeweza kwenda kwetu Mbeya, lakini Arusha una nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho. So tumeamua kuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuanzia Arusha.
Kuna mtu wa Arusha anajiuliza kwamba neno Grand Praise lina maana gani?
Sasa Grand Praise inatokana kwenye Zaburi 150 pale, ni sifa kuu.
Oh yeah.
Biblia inasema sifa kuu zikaa kinywani na upanga ukatao kuwili, ili kuwanyamazisha maadui, kukatakata. Yani, so tuna wakati ambapo tunatamani kwenda kwenye mikoa mbalimbali, tunaamini kwamba tukipeleka sifa kuu Mungu atanyamazisha kila aina ya uteka wa kiroho ambao unawateka watu. So Biblia inasema nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu, lakini pia Mungu anasema anaketi katika sifa za watakatifu wake. So tunaamini kabisa tutakavyomsifu Mungu na kumwabudu Mungu vizuri, kuna njia nzuri ambapo Mungu atapigana na maadui. Chochote ambacho kilikuwa kinazuia uzidisho, kinazuia uzao, kinazuia zuio lolote katika ulimwengu roho kinyume na watu wake wa Arusha na Tanzania, tutakavyomuinulia Mungu sifa kuu, hiyo grand praise, tunaamini hayo mazuio yatasambaratika na Mungu atakuwa na tutapata neema ya kuzidishwa. Yeah.
Okay, sawa. Binafsi umejipangaje kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Arusha?
Kiukweli hata mimi nimealikwa kwenye ibada.
Okay.
Biblia inasema na nimealikwa mlima Sayuni ambapo Mungu yuko kama jaji, Yesu ni hakimu mkuu na damu ya kunyunyizwa na malaika wapo.
Oh yeah.
So uwaga mimi ibada ninatii tu kuandaa madhabahu, lakini hata mimi ninamfuata Roho Mtakatifu. So mimi mwenyewe napaswaga kumuuliza Roho Mtakatifu, umejipangaje kwenye ibada, ili watu wasije kumuona Dr. Ipyana au kuona wale watu kwenye posta, waje kumuexpect, waje kumtarajia Mungu na nguvu zake. So mimi na wewe wote tumealikwa kwenye ibada hii, ila nikuhakikishie hamna sehemu Mungu alisifiwa afu akawaacha watu kama walivyokuja.
Okay. Kwenye ibada hii tutarajie kipi, lakini pia mgawanyo wa ibada itakuwaje?
Yes sir.
Tutakuwa tunaimba, tunakuabudu ama utaratibu ukoje?
Okay. Oh, tuna watumishi wa Mungu mbalimbali, Elia Mantondo, Pastor Josiah pamoja na Essence of Worship watakuwepo, Justin Asifiwe na kijana wangu anaitwa Ushindi, wote tutakuwepo hapo.
Oh yeah.
Na tutakuwa na panel discussion ambazo zitatuasha in, zitatusaidia kujua kwa nini tunakusanyika ili tuwe na lengo moja la kumsifu Mungu wetu.
Oh yeah.
Lakini pia kutakuwa na vipindi vya shuhuda, lakini pia kutakuwa na kusifu na kuabudu, maombi na maombezi na matamko ya kuweka mwaka sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia kwa kila mmoja mmoja.
Okay.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Unadhani kwamba baada ya ibada hii kwa yule ambaye anajiandaa kuhudhuria utakuwa umeacha alama gani kwake?
Cha kwanza kabisa ni kwa neema ya Mungu kabisa atakuwa amekutana na uwepo wa Mungu ambao naitaga hivi, hataweza kurecover. It will be very difficult to recover. Hataweza kurudi kwenye maisha yake ya kale, kwa sababu akikanyaga kwenye hilo eneo atakuwa tayari ameweza kwenda kwenye msimu mpya. Tunaamini kabisa kiroho, kwa sababu Biblia inasema mcheni Bwana nanyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji kitu.
Oh yeah.
Na hii madhabahu ni eneo la kumcha Bwana. Tunaamini kabisa tukifika level ya worship climax, tukimtarajia Mungu na yeye akaonyesha nguvu zake katikati yetu, huaga hatubaki kama tulivyokuwa.
Okay.
Natoa mfano wa mwisho. Mzee Yakobo alikuwa anarudi zake kukutana na Esau akiwa na hofu kubwa kwamba Esau atammaliza kabisa. Sasa akajitenga pembeni. Huko alikojitenga akakutana na malaika. Akamwambia usiponibariki. Wanasema malaika, lakini Biblia inamuonyesha kwamba yule ni Yesu kabla hajaja kimwili.
Okay.
So alimkamata akasema hautatoka mpaka Unibariki. Sasa yule hata aliyekamatwa akawa anasema karibia asubuhi nakuja, naomba unaitwa nani? Akasema kuanzia sasa utaitwa au utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na Biblia inasema yule jamaa alitoka anachechemea. So hakuna namna unaweza kukutana na Mungu afu usiwe kilema. So nasema utakapokuja kwenye uwepo wa Mungu utaondoka na kilema cha uwepo wa Mungu.
Okay.
Utakuwa unachechemea kwa namna nzuri.
Okay.
Yani kama ulikuwa na changamoto ambayo inakutatiza, naamini utakaposhika pindo au mguu wa Bwana Yesu.
Oh yeah.
Na ndo natamani sana kila mtu wakati nguvu za Mungu zinajidhihirisha, kila mtu anachukua kona yake, amwambie Mungu nisitoke kama nilivyokuja.
Okay, sawa.
Naamini kabisa kutakuwa na badiliko chanya kwenye kila maisha ya mmoja.
Bwana, sehemu ni AICC Nyasa Hall.
Ndiyo ndugu yangu. Ndiyo.
Kwa nini imekuwa hapo?
Kwa neema ya Mungu ndipo ambapo tulipaona ni rahisi kufikika, lakini pia pako comfortable.
Okay. Sasa kwenye posta imeandikwa kwamba hakutakuwa na kiingilio. Kuna mtu anajiuliza kwamba ibada kubwa namna hii na watu namna hii, alafu hakuna kiingilio.
Ndiyo.
Kwa nini?
Ni jinsi ambavyo Mungu amenipa kufanya ibada ambazo tunafanya, huwaga hatuchaji. Sio vibaya kuweka kiingilio, lakini sisi staili yetu huwaga Mungu anatusaidia kutoweka kiingilio. Nikisema anatusaidia ni neno pana. So kila mtu aje tu na sadaka yake. Hamna kiingilio, lakini ni muhimu kuja na sadaka kabisa kwa ajili ya kuweza kujiungamanisha na kusudi la Mungu ambalo linafanyika eneo la tukio.
Ningetamani kujua muda wa kuingia, muda wa kutoka.
Aha, so ibada inaanza saa 8:30 tunafungua milango, lakini ibada inaanza saa 9. Saa 8:30, nusu saa tutaruhusu watu kuingia, kwa sababu kuna watu wengine wanakuaga mapema pale. So lakini wamepanga foleni. Kwa hiyo saa 8:30 malango yatafunguliwa, tutaruhusu watu waingie kwa nusu saa. Saa 9 kamili tutakuwa tunaanza maombi na ibada inaanza. Tunaenda mpaka kitu saa 2, tutawaruhusu watu waende kwa amani ya Bwana.
Na salamu yetu ni ile ile, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi kwa nini ulisema kwamba salamu yetu ni Bwana Yesu asifiwe? Ni kwamba kuna watu wanaenda against?
Kwa sababu unajua kizazi chetu si zamani tulikuwa tuogopi kusema Bwana Yesu asifiwe mtaani.
Oh yeah, okay.
Yeah, na kushika hata Biblia vile mtaani mtu anatembea nao na feel proud.
Sasa hivi anaweka kwenye begi.
Siku hizi watu wanaweka kwenye begi, wana vitu, wana style fulani, hata wanaifanya Biblia iwe pochi ili isionekane kama ni Biblia.
Okay. Oh yeah.
So kwa hiyo nikasema Mungu tu akaniambia, je, tunaweza kurevive ile salamu yetu? Ye, Yesu anatukuzwa?
Okay.
So popote, hata leo nilikuwa airport nikakutana na vijana wakaniambia, mtumishi wa Mungu tuenzi enzi, nani, nitaposti baadaye kwenye Instagram mtaona. Kwa tumesalimiana na kupromote.
Oh yeah.
Tunatamani tu muonyeshe Yesu aikae mtaani.
Oh yeah.
Isiyo awkward. Yaani ukisema Bwana Yesu asifiwe watu wasitutuke.
Oh, okay. Bwana Dr. ubarikiwe zaidi na asante kwa kuhudhuria ndani ya Shalom Radio, ndani ya Gospel Explosion.
Nashukuru sana uongozi mzima pamoja nanyi mtangazaji.
Okay.
Asanteni kwa nafasi. Mungu awabariki, muendelee kuchanja mbuga.